Jeshi la polisi mkoani Pwani linawashikilia watu wawili akiwemo mchungaji wa kanisa la Pentecost Gospel Mission la Kibaha Loliondo mkoani Pwani, Emmanuel Paul maarufu Karata, kwa tuhuma ya kuleta taharuki kanisani baada ya mtu mmoja kudaiwa kudondoka kanisani humo akiwa anasafiri kwa ungo wa uchawi. Kamanda wa polisi mkoani Pwani Pius Lutumo akizungumza na waandishi wa habari mjini Kibaha amemtaja anayedaiwa kudondoka na ungo kanisani humo kuwa ni Basenga Silvester maarufu Mateo, mkazi wa Miswe wilayani Kibaha.
Majira ya saa 3 za asubuhi huko katika kituo cha polisi Kibaha mkoa wa Pwani, Emmanuel Paulo Karata miaka 35, mchungaji wa kanisa la Pentecost Gospel Mission lililopo Kibaha mkoa wa Pwani, alitoa taarifa za mtu mmoja ambaye baadaye alifahamika kwa jina la Basenga Silvester Mateo miaka 59, mkazi wa Miswe wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani, akiwa anasafiri kwa ungo wa kishirikina ama ungo wa kichawi, alidondoka kanisani hapo na kuleta taharuki kubwa kwa waumini. Ilielezwa kwamba siku ya tukio kulikuwa na ibada ya mkesha ambapo mtuhumiwa akiwa na wenzake 6 alidondoshwa kwa sala za maombi ya waumini na mchungaji wao, na wenzake 6 walifanikiwa kutoroka kishirikina au kichawi. Ili kudhibiti taharuki iliyotokea kanisani hapo, mchungaji wao alimchukua mtu huyo au mtuhumiwa kwa sasa na vifaa vyake vya kishirikina na kumweka ofisini kwake hadi asubuhi ambapo polisi walifika na kumchukua. Jeshi la polisi katika tukio hili linatoa tahadhari na onyo kwa watu wachache hususani ambao tunawaamini kuwa ni mababa zetu wa kiimani, kuchukua tahadhari kubwa kuacha kuwarubuni wananchi au kuwahadaa wananchi kwa lengo la kupata waumini wengi.
Mmoja wa waumini wa kanisa hilo Richard Matias hapa anaeleza zaidi namna tukio hilo lilivyotokea kanisani hapo.
Tulikuwa tunakesha hapa. Sasa ikawa mida saa 9 hivi kasoro, baba alikuwa yupo kwake, akapiga simu. Wanangu, mnaelewa wingu la hapo? Tukamwambia, ah, baba, hapa tupo lakini kama hatuelewi elewi. Kwa sasa akasema wingu la hapo limechafuka, na ukiangalia ni sisi ni kweli tulikuwa tumekaa hapa tukiangalia ni kweli wingu limechafuka, kwa sababu huwa tukikesha hapa hatuonagi vipepeo. Kuna vipepeo fulani hivi vinapitaga pitaga, lakini vinapitaga mida ya mchana. Hasa tunakeshaga, lakini siku ya Jumatano hivyo vipepeo hatujaviona. Ndo baba sasa akapiga simu akauliza, wanangu, vipi hapo wingu la hapo? Ndo tukamwelekeza kama hivyo, akasema basi nakuja. Akaja hapa sasa, tukawa tunaomba, tukawa tunazunguka kote huku, tunazunguka tunazunguka, ndo sasa huyo mchawi tukamwona hapo. Sasa ndo tulivyozunguka hivi ndo tukamwona yuko hapo ameanguka hapo, ndo ameanguka hapo. Sasa ndo alivyoanguka pale ndo tukaa sasa, baba akawa sasa anaomba kwa nguvu sasa, kwa sababu atenda kazi kila mmoja alikuwa anazunguka. Sasa mimi hapa na mimi.
Kutoka Kibaha, Juliet Ngarabali, Wasafi Media.